USIWE na muda wa kutaabika. Unaomba Mungu alafu huna uhakika kama Mungu anaweza kuitikia. Unajitaabisha. Fanya jambo kwa Mungu ukiwa unajua kabisa unafanya. Hapo ndipo utakapoinua sauti yako utakuwa na haki ya kumkumbusha Mungu kwa jambo lolote. Kwa wakati huu fanya jambo lolote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Katika hili utakuwa na haki ya kumkumbusha Mungu. Mbona Hezekia aliwahi kumwambia, kumbuka yale mema niliyoyatenda, uyaoni? Hata ukaniondolea miaka yangu yote nife hivi hivi, mbona najiona nina nguvu? Mungu akakumbuka. Akasema okay, Nabii Isaya, rudi kamwambie kuna miaka 15 nimemuongeza. Nyongeza ikapatikana ya kuishi. Aliongea, kumbuka katika yale mema niliyoyatenda, alafu uone, je, natakiwa kufa au mema yanatakiwa nilinde? Maana jambo jema laweza kumlinda mtu hata adui asimdhuru. Iko hivi, msaidie kibaka wakati ule yupo katika hali mbaya. Siku utakapokumbana nao na yeye akawepo hapo, atawaambia wenzie, msimzuru, aliwahi kuniokoa, mwache.